Ya, kitu kabisa cha kujiandaa kuhusu kutembea na Mungu, lazima utambue kwamba Mungu atakusukuma kufanya yale ambayo huwezi kuyafanya, yale ambayo ni zaidi ya tabia yako, yale ambayo ni zaidi ya pesa zako, yale ambayo ni zaidi ya uwezo wako. You see? Kuna changamoto kwamba nimemsikia Mungu ananiambia nifanye hiki kitu au ni mimi mwenyewe ni akili zangu. Okay, tofauti mojawapo ambayo itakurahisishia. Je, jambo hili ninaliweza bila Mungu, bila maombi, bila kufunga na kuomba linawezekana? Kama linawezekana, kuna uwezekano mkubwa sio Mungu aliyekuambia, ni akili zako, kwa sababu Mungu anapenda kutengeneza utegemezi wa kumtegemea yeye. Na ndio maana Yesu akasema bila mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Kwa hata mtu yote akitoka kwako akaanza kudai Mungu akamwambia afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, usipate shida. Angalia, je, hili jambo analiweza bila Mungu? Ndio maana utakuta hana hofu ya Mungu, hana kufunga na kuomba, hana kumtafuta Mungu. Kwa sababu gani? Ni maono yake mwenyewe. Na kwa sababu ni maono yake mwenyewe, hata bila Mungu, kwa kutumia tu akili zake na pesa zake na nini, ataziweza. Zamani tulikuwa na msemo mmoja, tulikuwa tunasema hivi, kama umefungua kanisa, umeanza huduma, kwa sababu na kipindi hicho una pesa, huduma yenyewe kamili itaanza siku pesa zikiisha. Kilichokuwa tunakisema pale ni kwamba huduma yenyewe itaanza siku ukianza kumtegemea Mungu 100%. Na unaweza ukawa na pesa au usimtegemee Mungu 100%, na unaweza ukawa na pesa pia ukamtegemea Mungu 100%. Na unaweza usiwe na pesa na bado umtegemee Mungu 100%. Kazi yako ni kutegemea wanadamu, wakikudisappoint unavunjika moyo. Kwa sababu gani? Unategemea wanadamu, na hiyo inatupa mashaka kuhusiana na haya maono unayosema kwamba ni Mungu amekupatia. Nakupa changamoto. Haya mambo ambayo umekuwa ukikazana nayo sana, una uhakika ni Mungu amekutuma? Una uhakika ni Mungu amekwambia? Na kama ni Mungu kweli amekwambia, ni tabia gani unazoishi nazo ambazo zinathibitisha kwamba kweli ni Mungu amekwambia? Kwa namna gani unamtegemea Mungu katika utekelezaji wake? Na kwa namna gani bila mkono wa Mungu, msaada wa Mungu, bila maombi na kufunga na kujinyenyekeza, yanawezekana? Kama yanawezekana bila hayo, nakwambia hivi, nenda kaombe tena. Hayo ni mawazo yako au ni mawazo ya watu, sio ya Mungu. Haleluya.